Napenda kumtambulisha mke wangu kipenzi, Mrs. Halfani.
Relax tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Hebu tuambie kwanza, unamtambulisha nani?
Mke wangu kipenzi Mrs. Halfani
ambaye
ni mke wangu.
Wow. Jamani vigelegele tafadhali eh.
Wenye wivu wajinyonge leo, wenye wivu wajinyonge. Oh, wenye wivu wajinyonge sana.
Asante. Lakini tafadhali, unajua bwana harusi ni rafiki yangu sana. Siku kadhaa zilizopita aliniambia kwamba huyu hapa pembeni yake ndiye yule ambaye anafanya ang'are, lakini ndio yule ambaye ukimuona anatembea barabarani akiwa yuko smart, ujue kabisa ni kwa ajili ya nguvu yake. Akasema sio mwingine. Da, anaitwa nani tafadhali?
Naomba nimtambulishe kwa vyeo vyake. Huyu ni daktari.
Mpe vyeo tafadhali, mpe vyeo.
Salaha Hassan. Dr. Salha Hassan.
Jamani vigelegele. Asante sana, asante sana. Na sasa tunasema kuanzae nawe mmalize. Nipende kutoa nafasi kwa Mrs. Halfan. Karibu sana kwa ajili ya utambulisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa napenda kumtambulisha huyu aliyekuwepo mbele yenu.
Ehe.
Huyu aliyekuwepo mbele yenu ndo mume wangu kipenzi.
Wow.
Rafiki yangu, mshauri wangu.
Yes.
Yaani naweza nikasema ni kila kitu kwangu.
Wacha we. Jamani vigelegele. Wow.
Kwa majina anaitwa Mr. Alfani Ismail Yatib.
Jamani makofi tafadhali eh.
Nampenda sana mume wangu.
Jamani anampenda mume wake. Wacha we.